Rudi unipe nini? I'm done with you.
We nikikuchukua ulikuwa unakaaje?
Mimi na wewe we are done.
Ulikuwa unakaaje?
Sawa, ndo maana nilikuja. Ndo maana nilikuja.
Ni mimi nilikuwa nawanunulia. Na kila time pombe ikienda kuisha naambiwa ninunue. So mlikuwa mmepanga kuniua. Kwa hivyo unaweza niua juu ya nini mbolo?
Usinisukume.
Ni nini ni mbolo sikupeagi?
Usinisukume basi, usinisukume. Usinisukume.
Nakuuliza ni mbolo ni mbolo
Nakwambia usinisukume.
Usimpige,
Nakwambia usinisukume.
sikupeagi?
usimpige.
Ama ni nini?
Unanipeanga nini? Unaweza nipea?
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, quite hot from this side. And if you are joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Right from Nairobi to Vasha, visitors of WRC. We were so unlucky hatukufika hapo, tungewafanyia sanitization live, but due to inconveniences and unavoidable circumstances, we could not make it. But we thank God we caught those who made it. You all understood the story, you all saw the faces. They are not new to your face. We met, we talked, we chat, we had a good moment, only to end up in a very sad moment, and it's not a happy moment for them. But nimewambia wakuje, let's just talk. Yote yamefanyika, yote tisa kumi, tuko hapa, tumekuja si tupigane ama tutusiane ama tufanye nini. Tumekuja kujaribu kujadili cause naamini mlikuwa mnapendana, na nitaanza na boy child cause wewe ndio kidogo ulisumbuliwa hapa, wewe ndio ulidhulumiwa, wewe ndio umesafa hapa.
Yeah.
Nataka unielezee kwanza, watu wengi wanauliza huyu mrembo wako mlitoana wapi, mmekuwa mkiishi vipi kama bibi na bwana? Karibu sana.
Okay. Naweza sema asante sana kwa kutupea kikao tena Mr. Flavour. For me this girl to oh, msichana tumeonana naye through my friend.
Kusikii kiasi kwa sauti.
My friend alimpost nini siku yake ya birthday. So na mimi nikainsist anipe nini, anipe namba because yani alinipendeza because the way yani venye tu niliona appearance yake kwa picha tu ilinifurahisha, ilinibamba. So from there nikapata namba yake. So tumekuwa pale mchezo like ikakuwa like mchezo mchezo hivyo because anauliza umetoa namba kwa nani, because unajua sasa ule alinipea namba aliniambia niseme kwenye imetoa. So msichana tukakuwa tukawa talking stage, tuka flirt even saa akakuja tu kulingana venye aliona nimeinsist sana, tukakuja tukaanza kudate. Yeah, na tumedate up tuka celebrate our anniversary for one year, then tuka move in. So from there tume move in, tumekaa 6 months. So ndo hiyo mambo sasa ikuje tu itufanyikie.
Hii safari yenu nani alipanga? Nataka sana sana kujua hii safari yenu ya kwenda Naivasha ilifikaje?
Oh, hii safari tuseme yani like ni baby girl na nilikuwa yani because niko pale kwa ajili yake. Mfano kuna mtoto nalea hapo, so lazima ni make proud like other girls, lazima nipeleke out because hiyo kitu kama hiyo sikuwa nataka impite, ndo one yani akuwe proud of me. Hakuna kitu yani, yani kila kitu wanajaribu sana nimfanyie. So nilikuwa na hiyo hata hiyo safari ya Vasha ndo hata ya enjoy yani tu yani ikuwe memory, yeah. So tulipanga hiyo safari tukaenda, yenye tu ilifanyika ilifanyika, yeah.
So mlipanga na nani? Na beshte yako?
Yeah, I have my friend Patrick ndo tulipanga na yeye, so na other friend of mine na also tukakuja pamoja tukafanya budget ya venye yenye tunaweza spend huko, kitu kama accommodation, kama pombe, so zote tuka nini like, so the time tu ilifika na tukaenda. Mi nilikuwa nimesimamia fare yake, yaani kila fare ilikuwa mtu anajisimamia, na bado nilikuwa nimesimamia department mia pombe, so kama pombe ni mimi nilikuwa nanunua.
Na that time, yani tuseme ugal sijui ni nini, sijui ni ajai nifanyie kitu kama hiyo. Sijui ni hiyo siku ilifikaje, ikafika ni ati wanaweza nipee pombe ndo nizime, ndo hiyo time atake hiyo advantage ndo anicheat. Yani kitu hata leo hii tu bado najiuliza maswali because nauliza yani ni kitu amekuwa nayo ama ni hiyo siku tu ilijitokeza. Because huyo dem yani mi kulingana venye nilikuwa namjua mbeleni, sikuwahi fikiria anaweza kuja anifanyie kitu kama hiyo. Yani hiyo ndio uchungu yenye nasikia for now. Because kama ni nyumba sijaimwitisha hata ya one bob ati nimwambie nimelemewa hapa nisaidie kulipa. Hajailala njaa. Yani inakuwa kila time nakuwa hapo juu yake. By the time hata niliona alikuwa almost kuniua juu ya nini, juu ya ndo ani cheat. Because mi pombe tu ikiisha hivyo ni short short short. Eh. So unaona huyu dem yani kona tu hata for now yani hata siwezi turudiana because huyu dem naona tu anaweza niua because ndo ani cheat. Na kama hata for now sina hata hiyo mali anaweza sema kuliga. So naona hata nikiweza kuona do saa hii wewe anaweza nitoa uhai.
Maanisha uko na trust issues na yeye.
Yeah, so for now niko na trust issues na yeye.
Mami, issue iko wapi na mzee?
Issue. Nataka kuambia ukweli, kuambia ukweli.
Onge yote tumekuja hapa tu tuone kama tuelewana.
For ile tu honestly, sijai mpenda. Sijawahi mpenda. Because the guy anajua kusimp sana. Alikuwa kwa DM yangu like each and every motherfucking time, like ni simp, anajua kusimp sana. Then anapenda kubrag venye anajua kuspend pesa, venye anaweza nieka life fiti nini nini. So kaamua nitumie pesa. Nani hapendi life tamu?
So umekuwa hapo juu yangu ndio juu ya do.
Eh, mimi nilikuwa nataka soft life, mimi napendi soft life. Nataka kutoa pesa. Mimi sijai kupenda. Nilikuwa nayo juu ya do, nilikuwa nanipea hadi kasi mob hiyo kidogo.
So that's why Yani unajua hata mmetake advantage yangu sana mkiona sister yako sana.
Nilikuwa nataka.
Eh?
Ndio umekaa mkurealize? Ndio umekaa chini ukafikiria?
Because every time hata sister yako hata nashangaa kwani ni wewe na date ama ni sister yako, because hata sister yako ako na ile hadi audacity ati aniambia ati nimlipia hadi salon.
Si unapenda kutuonyesha pesa ama? Na unalipa, si ndio? Sijui ulikuwa unataka kutuonyesha uko na pesa.
No.
Tukikuitisha unatupea. So I was there for money, I wasn't there for love. Mimi nilikuwa hapo juu ya pesa zako, nitumie pesa zako nikae vizuri, nikule, nilale. And that's it. 'Cause we na wewe kwa DM ya msi utokangi. Unajua kusimp vibaya sana. Ama kwanza nakuja hapa nikwambia apology. Siko hapa for forgiveness.
Hata mimi sikuwa mi for now mi for now naona wewe for now no, hata sikutrust saa hii, hata siwezi taka urudi kwa nyumba yangu.
Niko hapa kukuambia ukweli. Mimi sikutaki.
Hata hizo manguo almost hata nataka kuzichoma leo.
Oh, ungekuwa umeshachoma by the way. Unangoja?
Huko hata hakuna shit tutatoka nayo.
Ungechoma ama utupe ama upe chokora.
Hakuna shit tunatoka nayo.
Mi sitaki.
Ndio ende uanze hiyo soft life yenye uko naishi.
Mi sitaki.
Tuone kama hata saa hii utaendelea nayo.
Uende uchome upe chokora ama unataka kuvaa. By the way unaweza vaa. Unavaanga thong? Ndo uvae. Ndo uvae.
Acha kuongea hivyo.
Sitaki kwako sirudi, narudi kufanya. Narudi unipe nini? I'm done with you.
We nikikuchukua ulikuwa unakaaje?
Mimi na wewe we are done.
Ulikuwa unakaaje?
Sawa, ndo maana nilikuja. Ndo maana nilikuja.
Hata kuna mtu angekukubali hiyo time.
Sasa si mfalaka ndo alinikubali venye nilikuwa nakaa.
Hmm?
Mjinga kwa ndo angenikubali obviously. You see? Na nimegain, nimebenefit. So I'm done and I'm out.
What?
Mr. Man. Sawa, kuna kitu yako nataka.
Unajua venye ulikuwa umechapa nikikuchukua.
I know. I know.
Unajua venye ulikuwa umechapa.
That's what kunikumbusha.
Hata hiyo DM tu nilikuwa na kukuangalia tu ndio nikuingia. Niliona huyu dem atako desperate.
See your life.
Yeah.
Mimi nilikuwa desperate. Na nilikuwa na simp.
Sasa simple lakini ulikuwa desperate.
Tumesumbuana for how long ninge box zako? Tumefungana for how long? Tumesumbuana for how long, I mean?
Ulimove in kwa nini?
Eh, juu nilikuwa nataka pesa, nilikuwa vizuri.
Ulimove si ati ni njaa ilikutoa kwenyu.
Thank you. Na sio nimegain.
Ni njaa.
So nimebenefit.
Ni njaa.
Ndio maana I'm out. Juu sikupendi.
Kuna haja mtusiane kama
Hapana.
Sawa. Mimi sikutaki.
Huyu Mr. Flavour, huyu dem kama ameharibu yani maisha yangu ndio umerudisha hivyo nyuma.
Ha, mimi sikutaki Mr. Man. Sawa. Weka maisha yako, kila mtu akae maisha yake.
Kwenda huko hata ndio huwezi naona.
Unaona?
Huwezi naona, hata huwezi naona.
Hakuna haja. Mkuu, nikate tu hiyo kitu, hakuna haja.